Ama tukiwa tunaikania na sisi ya kuunga wananchi mkono.
Ya hatuchezi.
Hatuchezi na sisi tuendelee nayo.
Yes, hiyo sisi tuko kwenye upande wa kuyajenga. Wacheze tuone football, mambo mengine yaendelee. Kwa sababu ukisema hatuchezi, afya ya soka letu litakuwaje?
Ndio.
Na wakicheza afya ya soka letu itakuwaje?
Of course. Yani hapa shida iliyopo ni kwamba ligi yetu sisi tunajua ni lazima mechi 30 zikamilike ndio ligi ipate kuisha.
Yeah.
Sasa ligi ikiharibika katikati, maana yake hata zile timu ambazo zilikuwa labda tunasema zinakwenda kucheza playoff hazitajua hatima yake kwamba mambo yetu sasa yatakuwaje. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mimi nahisi ni busara tu inatakiwa itumike ndani ya hii wiki, kwa sababu tunakuja kuzungumzia, huwezi ukatangaza siku mbili ama siku moja kwenye uwanja kama Mkapa, tena game kubwa kama hiyo, kwamba ndio unaanza kuuza tiketi. Na mifumo yetu sisi wote tunajua ni lazima tu itachoka.
Yeah.
Itachoka, itachoka, itachoka. Kwa nini? Kwa sababu hapa katikati kukuwa na mvutano wa tucheze tunacheza, si ndio? Sisi tunapeleka timu uwanjani. Kwa hiyo ikija ikatokea labda Young Africans amesema anapeleka timu uwanjani kwenda kushiriki katika huo mchezo, automatic tu watu wengi watatamani kwenda kuona huo mchezo. Na lazima tu mtu lazima pale apatikane, yaani lazima mtu apigwe huo mchezo. Kwa hiyo ni lazima utangaze vitu bado mapema, watu mifumo ianze kufanya kazi kiurahisi zaidi, isilemewe. Kwa hiyo hapa katikati ndani ya siku mbili tatu busara itumike.
Yeah. Nimewaza kitu kimoja hivi. Yanga kwa mujibu wa ratiba yake amesema amesaliwa na michezo miwili. Na michezo miwili maana yake ni dhidi ya Tanzania Prison na dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo dhidi ya Tanzania Prison atakuwa away. Tanzania Prison ukimtazama kwenye table ya Mbeya pale Sokoine, yuko katika nafasi ya 13, ana alama 30.
Mbeya pale.
Anayefuata ni yuko nafasi ya anayemfuatia juu yake ambaye ni nafasi ya 12, ana alama 30. Utofauti hapo ni magoli ya kufunga na kufungwa. Tanzania Prison kafunga magoli 23 lakini karuhusu magoli 38. Pamba kafunga magoli 30 lakini karuhusu magoli 32. Maana yake ana negative ya 12. Lakini huko Tanzania Prison ana negative ya 15. Ukienda kwa Namungo ambaye yuko nafasi ya 11, amefunga magoli 23 lakini amefunga magoli 36. Ana negative ya goli 13. Yuko na alama zake 31. Coastal Union naye ana alama 31. Kuna vita ya Tanzania Prison na Pamba Jiji. Ili Tanzania Prison akwe mpaka nafasi ya 12 ama nafasi ya 11, anapaswa mchezo dhidi ya Young Africans apate ushindi wa magoli 3-0. Ama ashinde kivyovyote ili ajihakikishie mpaka nafasi ya 10 ambayo yupo Coastal, huku akimwombea Coastal mchezo wake ambao anacheza Coastal mchezo wake ambao anacheza na Fountain Gate uende sare, umalizike kwa sare.
Ashinde vyovyote.
Huku huo mchezo Fountain Gate mwenyewe anauhitaji ili asishuke daraja, sababu yuko nafasi ya 14 na alama zake 29. Huku ikiwa ndio timu ambayo ligi kuu msimu huu imefungwa magoli mengi zaidi, magoli takriban 54, huku akiwa wamefunga magoli 30, wana negative 24.
24.
Hata King Gold ambaye ameshashuka daraja, yeye amefungwa goli 52 tu, alafu amefunga goli 22. Unaona kuna utofauti kati ya Fountain Gate na King Gold.
Na King Gold.
Yeah. Kwa hiyo Yanga nikawaza pengine Yanga akipoteza mchezo huo, maana yake atasalia na alama zake 73.
Ndio.
Kama Simba atashinda mchezo wake dhidi ya King Gold, maana yake atakuwa na alama 75. Yanga atakwenda kucheza dhidi ya na Dodoma Jiji. Akicheza na Dodoma Jiji akashinda, atakuwa na alama 76. Simba katika mchezo wake wa mwisho dhidi ya Kagera Sugar akishinda, atakuwa na alama 78.
78.
Maana yake moja kwa moja watakuwa wamepishana alama 2.
Maana yake Simba atakwenda kuwa bingwa Bila hata kucheza dabi.
bila kucheza hata dabi hiyo. Haya, wacha tumsikilize.
Au sababu hata ikiwa hivyo maana yake michezo miwili ni alama 9, alama 6.
6.
Maana yake atakuwa na alama 79. Simba kwenye michezo miwili tuseme na ukiutolea na Yanga, akishinda ni alama 6, maana yake atakuwa na alama 78, utofauti wa alama 1. Game ambayo Simba pengine alikosea ni game ambayo alitoa sare dhidi ya Fountain Gate Tanzanite kwa Rababati.
Yeah. Oh. Kora, yeah.
Ingekuwa la sivyo, maana yake angekuwa na nafasi kubwa ya kwenda kutoa ubingwa mbele ya Young Africans bila hata kucheza hiyo dabi.
Bila hata kabisa kabisa. Tumsikilize sasa afisa habari wa Young Africans, yeye anazungumziaje sasa maandalizi